Vipi? Je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini wasichana huyatumia majukwaa na fursa zilizopo katika kuikomboa jamii? Subiri kwanza. Leo nakukutanisha na jasiri huyu, jasiri ambaye anaihamasisha jamii kuwakumbuka watu wenye uhitaji. Je, kundi hili limesahaulika kiasi gani? Mimi ni Hadija Halifa, salia nami. Hongera sana dada Jeni, hakika kitu unachokifanya jamii itanufaika zaidi. Sasa upungufu uliuona wapi ukaamua kujitokeza mstari wa mbele?
Upungufu wa bima za afya especially kwenye kaya hizo zenye uhitaji kwa ajili ya matibabu kipindi ambapo mtu anapata dharura ya ugonjwa, kwa sababu tunavyofahamu ugonjwa haukupi taarifa.
Kuwatambua na kuwafikia watu hawa si rahisi. Ulitumia mbinu gani kuwatambua watu hawa kuwa wana uhitaji?
Kwa upande wetu haikuwa ngumu sana mimi na timu yangu, kwa sababu tulikuwa tumeshaanzisha mkakati ambao utatusaidia kupata taarifa za kweli kutoka kwa wahusika. Kwa moja kwa moja tulienda serikali za mtaa za eneo husika, hivyo basi walitupatia watu, tukafanikiwa kufanya nao mahojiano, na baada ya mahojiano tukajiridhisha kwamba sisi wenyewe wale watu wanafiti. Jamii pamoja na vijana wenzangu wamelipokea hili swala katika mtazamo chanya, kwa sababu naweza nikasema wamekuwa washiriki wazuri, si katika masuala ya kifedha tu, lakini pia washiriki wazuri siku ya matukio. Nina imani pia kwamba vijana tukishirikiana wote kwa pamoja tutakuwa msingi mzuri kuendesha hizi shughuli mbalimbali za kijamii za kuwasaidia watu, lakini sio mambo ya kijamii tu.
Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine inahitaji watu nyuma. Ama kwa hakika, Jeni asingeweza kukamilisha hili bila wenzake. Pembeni yangu ni rafiki yake Jeni. Je, yeye anautazamaje uthubutu wa Jeni?
Na utazama uthubutu wa Jeni katika njia chanya, kwa sababu ni wazo aliloleta ambalo lilikuwa na athari chanya kwa jamii. Kusaidia watu wasiojiweza ni kitu ambacho kila mwanajamii inabidi akitazame kama ni jukumu lake. Ana uwezo huo wa kuweza kufikisha kile ambacho wanaharakati wengine na yeye binafsi anatamani kukifikisha katika jamii.
Jeni amekuwa ni sababu ya tabasamu kwa baadhi ya watu. Je, wao wana lipi la kuzungumza?
Kutokana na kampeni za dada Jeni, na mimi pia ni mnufaika wa bima ya afya NHIF, kwa sababu unaweza kupata matibabu kwa gharama ndogo na kwa wakati. Tofauti na mwanzo nilikuwa natumia gharama nikilipa keshi. Nikimtazama Jeni namuona ni mtu ambaye atakuja kuikomboa jamii kwa kupitia hii mfuko wa bima ya afya. Maana kuna wazee wanaumwa, watoto, wa kina mama, wanawake. Kwa hiyo kupitia mfuko wa bima ya afya itasaidia.
Tazama, msichana mdogo anatoka mstari wa mbele katika kuisaidia jamii yake na kurejesha tabasamu. Narudi kwake, anataraji nini?
Kitu ambacho natarajia kwa upande wangu ni kuendeleza mikakati na mipango ambayo tayari nimeshaiandaa na mingine ambayo inakuja ili kuweza kuisaidia jamii katika upana zaidi, tofauti na sasa hivi tumeanza na bima 8, lakini natarajia pia mwakani tunaweza tukaongeza upana zaidi, tukaenda mpaka bima 100, tukaenda 200, 300. Lengo haswa ni kuisaidia jamii hasa upande wa kiafya pia. Vitu viwili kama sio vitatu vya kuambia wanaharakati pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa upande wa jamii ni kutupokea sisi vijana, lakini pia kwa wanaharakati na watu wengine pia ambao wanatamani kufanya vitu ambavyo vinaleta impact katika jamii au vinaleta matukio chanya katika jamii. Kitu cha kwanza ni ushirikiano, kitu cha pili ni upendo, lakini pia uthubutu kwa kile ambacho unatamani kukifanya. Let us stand, tufanye vitu kwa ajili ya jamii ili mwisho wa siku tuwe na jamii ile ambayo tunaitarajia.
Nashikilia hoja dada Jeni. Wanaharakati na jamii ni wakati wa kushirikiana kuhakikisha tunapata jamii tunayoitarajia. Wanaharakati na vijana, ni wakati wenu sasa, kwani dunia bado inawahitaji. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.